Yaani mimi naombeaga shetani na hao watu wake waje watukute, yani tukiwa wote sehemu moja pale nyumbani, tunakuwa pamoja muda mwingi. Naombea yani hilo jeshi la shetani lije tulipue tu kwa bomu pale, au lichome tu moto wote tukiwemo humo, ili tu yani wote yani tusiwepo yani wote, kwa sababu
Watatanguliza mtu mmoja mmoja dada, hawatalipua wote,
unaweza ukajua unamuumiza mke wa Mbarikiwa, umuumizi mke wa Mbarikiwa. Kuna watu wengi ambao wanakuwa wanaumia.
watatanguliza mtu mmoja. Mbona mi nimewaomba? Mbona nimewaomba siku nyingi? Nimesema hivi, ndio nina mateso hapa nilipo makali ya mwili wangu, mateso makubwa mno ya mwili wangu, lakini nawaomba mkimfanyia kitu kibaya Mbarikiwa, mnaniumiza mimi, sio mnamkomoa Mbarikiwa. Ni afadhali mimi sasa nikichukuliwa, angalau nikifungwa, mimi angalau nikichukuliwa nikimwagiwa tindikali, mimi angalau nikichukuliwa nikipigwa bunduki, nitakuwa afadhali tena, ni vizuri zaidi wanipige bunduki zaidi.
Sasa yote hayo uliyoyasema, yote hayo uliyoyasema, na mimi nawaomba jamani, muyafanyie kwangu.
Hapana,
Hawa watu naomba na mimi muwaache salama, kwa sababu na mimi mwenyewe tu, ya na mimi mwenyewe tu hapa naishi kwanza, ninaishi tu yani napumua, hata sitamani kwanza kuishi.
mtaishia kunitesa.
Ladha ya maisha alivyotoka tu wokovu, mimi ladha ya maisha ilipotelea pale na moyo wangu uliharibikia pale. Sio ni umuhimu wowote wa kuishi tena, lije litokee tena kwa mwingine tena, sio kama mtakuwa mmeumiza hawa tu. Kuona mimi nawaomba kama mtapanga ya kufanya yoyote yale, na mimi naomba mnitangulize mimi kwanza, ikiwapendeza.
Dada, mi nakuombea wewe uwe na maisha marefu ili usiniumize.
Siyataki hayo maisha marefu mama. Mimi naombea nyie muwe na maisha marefu. Kwa sababu gani? Nyie mkiwa na maisha marefu, kwanza mmekuwa baraka kwa watu wengi. Wengine sisi ni kero mama, ni viroboto sisi ni kero.
Bado.
Mimi kwako wewe. Wewe si mama, kwani mama anataka mtoto wake nani? Kama mama usivyotaka, na mimi mwanao ndo hivyo hivyo sitaki. Kwa hiyo nyie wengine walau muishi, muendelee kusogeza gurudumu. Sisi wengine, nani atakayeweza kuvaa viatu vyenu? Nani atakayeweza?
Wapo.
Ingawa picha kama picha, picha kama picha ile ya Mungu ile.
Mungu anasema,
Naweza ikasema kwamba injili kama injili ndio inaweza ikahubiriwa mara tano zaidi ya ile, kwa sababu pia na maumivu yale ambayo utakuwa nayo. Lakini
Mungu anasema Mode kwamba nimejisazia watu 7,000 wasiompigia goti bahari. Kwa hiyo mimi nisipokuwepo, mzee asipokuwepo,
mimi namuomba kwanza aniondoe mimi, na mimi nisipokuwepo.
utasalia kati ya watu wale 7,000.
Na mimi nataka wewe ndio uwe kati ya masalia.
Alafu umenikalisha muda mrefu.
Ndiyo nimekukalisha muda mrefu. Kwa hiyo jamani, ninawaomba. Natamani mpaka nipige magoti mbele yenu. Ninawaomba. Hii inatoka ndani ya moyo, yani ndani ya kilindi cha moyo kabisa.
Tafadhali, tafadhali utaniumiza.
Ninawaomba katika huo ubaya ambao mnataka kuufanya wowote, mwanze na mimi kwanza. Iwe sijui mnataka kichwa changu. Tena ni mimi hata mkinipigia tu simu tu kabisa. Yani mnipigie tu simu kwamba sijui tunataka kukuua, tuko mahali fulani sijui. Yani nitachukua bodaboda fasta chapu kwa haraka, maana siko tayari.
Njoo.
Ya wokovu tu ameniachia maumivu makali ambayo hata sijui kama nitakuja kupona au la. Sasa haya hawa wengine hao wenyewe wataniachia nini? Kwa hiyo ni afadhali mkaniondoa kuliko kuniongezea maumivu mengine ya moyo. Mkinipigia tu simu, yaani mimi nikaja nikapokea tu simu, sijui hata ya vitisho vyovyote vile, mimi nitakuuliza tu uko wapi, yani nije sasa hivi hapa. Yaani sasa hivi tu, yani nikufuate unimalizie hapo, maana ni tumechoka, tumechoka. Mimi kama mimi nimechoka, nimechoka mpaka basi.
Inatosha sasa, mimi hapo unazidi kuniumiza.
Amadi,
Ndio.
umeshakuwa nabii na wewe.
Kwa nini?
Si kwa sababu ya nanili. Ukaona umeota ndoto usiku, alafu asubuhi ikatimia.
Ndoto gani ambayo niliota Afrika TV?
Si ile ndoto yenyewe ukasema umeota sijui Mbarikiwa amerejeshwa gerezani, amekamatwa, amerejeshwa gerezani na wanapanga mikakati ya kumuua.
Ndio.
Usiku wa manane ukaibuka ukatoa clip ukairusha.
Ndio.
Alafu asubuhi saa 2 polisi hao wakaja kumchukua. Sasa mimi nikuangalia naona ni kama yani ndo umekuwa sasa, ndo yani hizo ndo level za kuwa nabii. Kwa hiyo
Ukinifananisha na manabii, kuna manabii wengi sana kwenye Biblia humu. Kwa hiyo tafadhali, mimi nilikuwa nanena neno la Mungu kwa uwezo wa Mungu kulingana na ndoto niliyoota.
lakini si uliota?
Ndio, ndio maana hata ukisoma nanili Yeremia 23 Mstari wa 28 anasema nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu.
Ehe, ehe.
Makapi ni kitu gani kuliko ngano?
Mhm.
Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Eh.
Aliye na ndoto aongee ndoto yake. Kwa hiyo mimi ndoto yangu aseme neno lake.
Kwa hiyo wewe ulisema ndoto, nabii aseme.
Kwa hiyo mimi niliongea ndoto yake.
Rudia tena kusoma, anasema
Anasema hivi, nabii aliye na ndoto aseme ndoto yake.
nabii aliye na ndoto.
Kumbe umeshanikuta.
Ah, ina shida. Kwa hiyo ndo nakuuliza, kwa hiyo mama, kwa hiyo sasa hapo inabidi tuka na sisi.
Basi sasa. Aya, sawa, nimeshakuelewa. Basi nabii aliyeota ndoto na aseme ndoto yake. Na sikuwa na mzaa.
Kwa hiyo ni nabii na wewe ushaanza kuwa nabii, ushaanza kuwa nabii
Mimi naitwa Salome, tena Salome Mwampeta.
na mchungaji.
Wewe niite tu Salome nitaridhika. Yaani ukiangalia kama hapa nabii aseme ndoto yake, unakuta kabisa nilisimulia ndoto ilikuwa ni usiku. Na unakumbuka ukaniambia
Kwa hiyo kazi, kwanza nikuulize kwanza, kwa hiyo kazi ya nabii ni kuota ndoto?
kazi ya nabii ni kuonya kinachotaka kutokea mbele.
Biblia hapo imesema nabii aseme tu ndoto yake,
Aseme ndoto yake. Bado utawakuta huku ndugu, nikwambie hivi, utawakuta wachungaji, manabii, Biblia inawapa ole kwa kile wanachokifanya.
lakini sio kwa kuota ndoto.
Yaani si achana na kuota ndoto. Ndoto gani unamuotesha mtu? Ndoto nimeota ndoto umepandishwa.
Nisome ni kwanza nisome unachosema hapo.
Aya, kwa mfano modo. Aya, ninachosema 23 Yeremia mstari wa kwanza. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana Mungu wa Israeli. Asema hivi, juu ya Mungu mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza waovu wa matendo yenu, asema Bwana, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote zilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Kufa sio kupotea, ila unakufa katika njia gani? Kwa hiyo usije ukanishikia ukasema huku,
Kwaona maanisha kwamba utaongea na utakuwa na hofu tena, mchungaji, nabii.
mimi nimekwambia niite Salome.
Sasa hapo umesoma hapo inasema mtawachunga kwa maarifa afu hamtakuwa na hofu.
Ndio ya hatutakuwa na hofu, kwa sababu jambo jema halihitaji hofu. Jambo jema linahitaji. Ndio maana siku ile nilitoka makusudi kuambia watu wa Mungu kwamba watu wa Mungu, kama mnaweza kutuombea, kuombea Mbarikiwa, tunaomba maombi yenu, kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha nimeyaota. Na nilivyoota asubuhi tu ile naamka kuna kucha, ndo nikakutana na ile polisi wako nje kwamba Christina Shusho kamshtaki mzee.
Shakuwa nabii.
Sasa kamshtaki kwa sababu gani? Ya ile kuonya. Yeremia 20 dada.
Yaani mama,
Mi napenda nikusomee vifungu sana.
sikia sasa nikushauri sasa.
Sikia.
Afungua wewe, fungua Biblia yako.
Mi nafungua Biblia 20.
Lakini nataka nikushauri hivi.
Mi nataka nikusomee Biblia.
Sikia sasa mama.
Ya kwetu maneno hayatakuwa na nguvu.
Asaini, sikia, inabidi na wewe mama. Yaani kama umeanza kuwa na uwezo wa kuota ndoto, inatakiwa na wewe ukafungue kanisa lako.
Ndiyo.
Mchungaji Mbarikiwa abaki kwenye wito wake na wewe ubaki kwenye wito wako. Ingawa
Utanichekesha kwanza kwa sababu mimi niache hivi nilivyo. Mi nataka kuwa mwanafunzi.
ni kipawa kikubwa sana hicho.
Umesikia? Mi nataka kuwa mwanafunzi. Na siku zote mwanafunzi hudumu. Lakini ukishakuwa kwa Biblia inasema mkishakuwa walimu wengi ole. Kwa hiyo nataka kuwa mwanafunzi, ndio maana nimeamua kukaa chini ya mtu.
Endelea kusoma tu, lakini ni kipawa kikubwa sana kinahitaji
Haya, naendelea kusoma. Ndio maana nimekuja tu mbele za watu hawa niwaambie kwamba tunaomba maombi sana, kwa sababu mambo yanayotuwinda ni makubwa. Haya mnayoyasikia ni machache. Utasema endelea kumwomba Mungu huko huko ndani. Hapana, nimeona kuna watu ambao wanatamani tushirikishane Kwamba tunahitaji kushirikishana haya maombi ili angalau tuyaombe. Kwa hiyo nawashirikisha watu ambao wanataka tuombe kwa pamoja,
Kwa hiyo ulikuwa umekuja mbele ili yani kuwashirikishe ili muombe pamoja.
niwashirikishe kwa sababu bado naona ile ndoto, ndiyo naona hapana, naona bado ile ndoto inajirudia tena.
Mimi nilikuwa najua mmekuja kutangaza kwamba umeota sasa. Kwa hiyo nataka kujitangaza kwamba nimekuwa nabii kwa sababu oh,
Yaani ndio pamoja kwamba niliota usiku, asubuhi ikatokea, lakini bado naona ile ndoto inanisumbua sana kichwani kwangu, inarudia tena, inarudia tena, na mambo ambayo wamepangia kunifanyia mimi ni mabaya, alafu mambo aliyopangia kumfanyia pasta ni mabaya. Kwa hiyo mi naambia tu kama kina dada Modesta tu hapa, ushauri tu kwamba ni heri ukafa ukiwa unatenda mema kuliko ukafa ukiwa unatenda mabaya.
hilo nakuunga mkono.
Ehe. Ukisoma Yeremia 20 mstari wa 7 anasema, E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ni ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa. Yaani kitu cha kuchekesha wa Mirembe hawa. Hii familia yote inatakiwa ipelekwe Mirembe. Yaani tumekuwa kitu cha kuchekesha kwa sababu ya kuongea dhuluma na uharibifu.
Yaani bora hata ningekuwa mimi wangesema nipelekwe Mirembe.
Kwa hivi tulivyo siku hizi, si ukiongea ukweli ambao unamgusa mtu.
Afadhali.
Yaani ni kwa mfano Mode, uwe malaya. Nikikwambia Modesta acha umalaya, hapo lazima ehe.
Yaani niwe kwenye umalaya.
Kwa sababu kwa nini wewe nimekuwekea mfano?
Na kwa mfano mama, nilivyokuwaga malaya, nilikuwa na matusi.
Si umetoka kwenye umalaya? Ehe.
Kwanza tu nilikuwa nimejiwenga. Ukiniangalia tu, kwa sababu nilikuwa ni malaya na ubabe, nilikuwa mbabe ngumi mkononi.
Yaani mimi wala sina mashaka, kovu si hili hapa.
Ukiniangalia tu
Kovu linaonekana kabisa.
hili hapa. Ukiniangalia tu umekula kibao. Yaani najishtukia ninaona ni kama yani unanisema ukiniangalia tu.
Eh? Kwa hiyo nikuseme sasa.
Sasa uniseme, yani uniseme kwamba malaya.
Hapo basi hapo si utaniambia niende Mirembe?
Nitakwambia wewe niende.
Unanipiga makofi kwanza?
Yaani mimi nilikuwa mtu wa kujichukulia sheria mkononi.
Basi
Si ndio maana unaona mama kovu sema na hiyo ni nanili ni kamera, ukiangalia huko utakutana na makovu, mara chupa, mara sijui kamera haionyeshi vizuri na weupe, mara meno, mara unakutana na chupa, sijui upanga.
yani kamera inang'aa.
Kwa mimi mtu akujichukulia sheria mkononi.
Sasa fikiria watu elfu walioko duniani wako kama wewe. Hivi ulivyokuwa unajichukulia sheria mkononi, ndivyo wanavyojichukulia sheria mkononi kwa mtu wa Mungu yeyote anayewaonya. Na ukijaribu kuonya, watakwambia nenda Mirembe. Hii familia yote imeshaathirika kisaikolojia, inatakiwa kutengenezwa. Sasa dada, mimi nimalizie hapa. Anasema maana kila ninenapo napiga kelele, nalia. Analia kwa sababu gani? Dhuluma na uharibifu. Kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Yaani Yeremia analia kwa sababu ya dhuluma na uharibifu. Nakumbuka Yeremia alitupwa kwenye shimo, kama nakumbuka. Yaani Yeremia pamoja na unabii wake wanakwambia huwa kama watumishi wa Mungu waliokuwa kwenye Biblia, sio kama nyie mnaongea taarabu. Hatuongei taarabu, tunaongea maneno haya haya.
Sasa wamekwambia uwe kama nani kwenye Biblia?
Ayubu wanasema muwe kama Ayubu, alikuwa mtaratibu, mpole. Sasa ukimwangalia Ayubu alikuwa na hali gani? Ayubu hakuna sura aliyonyamaza kimya akina Elifazi walipoongea.
Ya. Na alipoongea Ayubu, mkiongea si watasema mnanung'unika?
Ayubu aliongea.
Watasema mnakufuru sasa
Ayubu alisema Mungu unanitishia mpaka kwenye ndoto. Yaani ndio kama hivi tunavyoendelea.
na ilaaniwe hadi siku ya kuzaliwa.
Alisema unanitishia ya kuzaliwa.
Alaaniwe mtu aliyempelekea baba yangu habari ya kwamba amezaliwa mwana mwanamume.
Mama yake habari ya kwamba yeye mtoto wa kiume
Yaani alimlaani mpaka ukiongea hayo.
Ayubu ameongea wewe. Amesemaje katika nafikiri ni mstari wa 16:4, Ayubu anasema kwamba anawaambia kina Elifazi waliokuwa wanaenda kumshauri vizuri.
Si tukasomeko.
Alivyokuwa anaenda kumshauri vizuri akina Elifazi wale wamekaa naye, fungua hadi nyuma Ayubu hapo ehe. Alikuwa anamshauri vizuri kabisa. 16 pandisha juu tuone.
Ayubu 16. Okay.
Alikuwa anamshauri, alivyokuwa anamshauri sasa akina Elifazi walipokuwa anamshauri Ayubu, akasema yaani ninyi hapa mungekuwa kama hali yangu nilionayo, Hivi sasa ningeweza nami kuwanenea mpaka kuwatikisia kichwa
Yaani ningekuwa naongea mpaka natikisa na kichwa.
kwamba mnapitia hayo, mmejitakia, yaani mmewacha, mmejitakia sana hayo, mmetaka kupita hapo.
Yaani Mungu amewaacha nyie. Nawasikitikia sana lakini mmeyataka wenyewe. Huko natikisa kichwa na miguu kabisa yani.
Hiyo hapo 16 Ayubu 4, Ayubu 16 mstari wa 4 anasema, mimi nami ningeweza kunena kama ninyi, kama roho zenu zingekuwa mahali pa roho yangu, ningeweza kutunga maneno juu yenu, tena kutunga juu yenu na kuwatikisia ninyi kichwa changu.
Ehe. Mm. Mhm. Mm.
Sasa unaona Ayubu anaongea maneno yote haya, ningeweza kuwatikisia, lakini unaongea na binadamu ambaye hakuelewi
Mi niseme tu kikubwa, omba asikukute. Mi nilikuwa nimejua umekuja mbele ya kamera kuongea labda kwamba unataka sasa ufungue kanisa kwa sababu umeota ndoto, lakini kwa hapo nimekuelewa. Mi niseme tu mtu yoyote ambaye unatazama, omba asikukute, ila tu kama alivyoongea mama kwamba ni afadhali ukafa lakini ukafia katika neema.
kabisa.
Hautaaibika hata watu wakisema alizidi, kimekoma, sio kimefanyaje.
Tena kifungo miaka 20, tena kifungo miaka 40,
Ukiangalia kina Yeremia, yani ukiangalia kina Yeremia ukimsoma hapo, angalia unapomsoma ni na wewe una
bado hapa nakusomea, bado hapa, bado hapa nakusomea.
kumbe kwenye Biblia mbona hatusomi stori nyepesi nyepesi za watu nyepesi nyepesi?
Tunataka tu za watu kuwa kichwa, ndo wanataka manabii wa uongo hao.
Yaani hata kama utataka watu kuwa kichwa, huyo aliyeandika kuwa kichwa ni nani? Si ni Daudi? Lakini kuna wakati alishinda kwenye mapango, Daudi alikimbilia kwenye mapango. Hamna mtu alienda kuficha mahali mpaka nitakapojua atakayonipata.
Na akaenda kupeleka familia yake mahali kwamba nitunzie, rudi.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho yani mtu anakuambia hubiri injili unafikiria sasa injili ni hubiri injili kama ya nani?
Ni manini kama ya wenzio.
Hubiri injili ya Yesu. Sasa Yesu kilichomuua ni nini kama alikuwa anahubiri injili?
Aya,
Alikuwa mkombozi, alikufa kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo from nowhere akamkamata tu.
aya kina Paulo, aya kina Paulo, basi yeye alikuwa mkombozi Yesu, walikatwa vichwa.
Akina Paulo, akina Petro, Yohana alikurupuka. Hawa wengine huku chini maana nao waliuawa.
Ndio nikwambie.
Sijui au injili ya theolojia mkasomea.
Hata sina mpango. Unajua ukisoma theolojia bila maisha yako kubadilika unajidanganya bure, kwa sababu Yesu alikuja kuleta mfumo, na mfumo ni nini? Ni maisha yale ambayo alikuwa anayaishi Yesu.
Okay, ndio maana sasa mimi ndime njia.
Ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwangu, yani haji, utangomea huko huko.
Sababu mfumo ni njia. Mm.
Haji kwangu isipokuwa kwa njia ya mimi, yani vile nilivyopita mimi apite mule mule, ndo atakuja kwake. Lakini asipopita, huyo ni mwivi, anasema haingii kamwe.
Ni mwivi na mnyang'anyi.
Anasema Yeremia 5 mstari wa 30, jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Mm. Mm.
Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao wachungaji hao wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Umesikia? Manabii wanatabiri uongo na wachungaji wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo kama yawe hivyo.
Wow.
Yaani we Mode, nikwambie Mode, hata kama ni mkorofi kwa mume wako, Mungu atakuinua. Mode, hata kama na matusi, Mungu atakuinua. Mode, hata kama na nini, Mungu atakuinua.
Wewe ni mtu mkubwa mbeleni.
Ni mtu mkubwa mbeleni. Kwa nisikuambie madhaifu yako, ama wewe usiniambie madhaifu yangu, kwamba mama hapo na madhaifu hapo.
Ni kwa unajua mtu usipomwambia madhaifu yake, mwisho wa siku ubaya ni ubaya tu, kwa sababu mwisho wa siku utaharibikiwa. Mimi ukiniambia kwamba tu we Modesta, endelea tu mbele hivyo hivyo, yaani hivyo hivyo mnavyoenda na mume wako uko vizuri, yule ndo mbaya sana yule, yaani yule mbaya sana. Mi nakwambia mwanangu, utakuwa kichwa. Sasa mimi si nitaenda kwa kuwa wewe umenitia kichwa, nikienda kule mbele nikijigonga nitakuchukia sana zaidi.
Mara mbili yake. Yeah.
Yaani afadhali usingeongea au ni afadhali ungeniambia ukweli ambao nitauchukia leo, nikijigonga nitakukumbuka, nitasema kwamba alisemaga.
Tumeona wengi.
Lakini kuliko na ndo tunachompendea Mbarikiwa ni kwamba anauaga anatuambia ukweli mchungu, lakini mwisho wa siku unaona kuna mambo yanatokea, unasema hili hapa si ndio alikuwa ameongea kabisa, hili hapa aliongea mapema, hili hapo unakuta ukitokea.
Ai. Hey.
Mimi nilikuwa mbishi, nilikuwa nikiambiwa nilikuwa nasema mzee ajui tu ninayowaza hayo, yani hayo mimi Ananisingizia, yani hajui mimi kichwani humu nawaza kumcha Mungu.
Nayopitia.
Kwambia wewe malaya tu humo kichwani.
Mi ehe.
Lakini aliyokuja kunikuta ni yale yale aliyokuwa anaongea.
Mm.
Nisimulie story fulani ambako hata tunaweza tutakaita hata wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Kuna wakati fulani alikuwa akipita akinikuta kanisani, kwa sababu kuna muda tulitengana na mume wangu, sio kwa assignment.
Mm. Hapana,
Tulitengana tu kwa sababu tu ya mafujo fujo ya hapa na pale, tukaamua kila mtu aishi mbali. Mmoja wetu tutakapotambua makosa basi tutakuja kuishi tena. Basi nikashangaa baba akaanza tu ghafla tu akaanza akipita kanisani, mimi nikahamia Mbeya, yeye akabaki Tunduma mume wangu. Sasa nikashangaa baba akapita ghafla akaniona akasema, "Ah, Modesta, mtu wa Mungu, hapo umekaa kwa hiyo uko kuwaza tu kwamba yani hapa itakiwa ni mume wangu, nirudi kwa mume wangu. Yani mume wangu akija ndo tutauza haya maziwa, yeye atashika kituo hiki, mimi nitauza huku." Nikasema, yani baba, sina mawazo kama hayo mimi, umekosea.
hamna kitu kama hicho, wala sina mpango.
Yani baba, sina mpango, sijawahi mwaza huyo mwanaume, yani kwa alivyo, yani niumiza vile, simwazi kabisa.
Ameniumiza hata kuniua kabisa.
Akasema, Mode, nakwambia mimi. Nikasema baba, yani kama kuna kitu umewahi kukosea hapo umekosea.
Hiyo umekosea. Yaliyotokea mwishoni,
Haya, mzee akaingia ndani akasema, haya nimekuacha. Siku ya pili akarudia tena na neno lile lile, akasema yani hapo unawaza tu yani sasa baba watoto aje tulee watoto pamoja, yani na hii biashara ya maziwa tukikaa hapa, mimi nikikaa hapa, yeye akikaa hapa. Nikasema yani baba, ni unawaza vitu ambavyo havipo, yani mimi siko hivyo, niko bize.
mwisho wa yote.
Lakini mwisho yote baada ya wiki hii moja kilichotokea, tuko pamoja tena na mwanaume.
Yeah.
Alafu cha ajabu imetokea vile vile kama alivyosema kwenye biashara ile ile, kweli tuko wote kwenye biashara ile ile, kwa sababu alikuwa sio mtu wa biashara ile, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya biashara ni ya kike, lakini matokeo yake ikatokea ipo vile vile.
Mm. Wote. Mm.
Toka hapo mpaka leo hata akisema kitu, hata kama ni hakionekani kwa wakati huo, wanasema mzee wa siku nisaidie tu nifunge tu mkanda sawa sawa, pameuma ni kweli, lakini najua mbele ili linakuja.
Mm. Mm. Kweli kabisa.
Kama ni baya nisipoomba sawa sawa, linakuja ili sio la kulipinga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo sababu ya sisi kumwamini sana, kwa sababu huwa tunajua tu kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye amepewa kupuliza tarumbeta anapoona hatari, kwamba kuna hatari ambayo inakuja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye anapiga kelele ili sidumbukie kwenye shimo, kwa sababu asipopiga kelele, ukidumbukia kwenye shimo, damu yangu itakuwa juu yake.
Mm.
Lakini akipiga kelele nikidumbukia, damu yangu itakuwa juu yangu mimi mwenyewe na nafsi yangu, naye atakuwa adai.
Mm. Aya. Hey. Asante kwa stori nzuri kabisa inayojenga. Ukisoma Yeremia 6 ukianzia mstari wa 13 anasema, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu.
Oh.
Ni Yeremia anaongea mambo kama haya, hata mkubwa nabii hata kuhani, kila mmoja mkubwa kwa mdogo hutamani kufanya mambo kama hayo.
Nabii hadi
Anasema kwamba hivi, wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Yaani waponye jeraha ya Mungu, nenda na amani ya Bwana, Mungu awe pamoja nawe, sio nini?
Yaani sasa na umeenda hospitali, daktari tu akakufunga funga tu, alafu pole pole pole, pana Panadol nenda, kidonda kinaendelea kuoza.
Anakwambia tu umeumia, pole pole pole, rudi nyumbani, rudi nyumbani, utaendelea vizuri tu, badala ya kukuhudumia. Ndo haya anasema ponya jeraha ya watu wangu juu juu tu. Ukisoma
Na ndio maana bado wanabaki na utamanifu,
ya anasema kila mmoja ni mtamanifu, yaani kila mtu anatamani, akiona mwanamke huyu anatamani, akiona fedha anatamani, akiona hichi anatamani, yaani kila
kwa sababu majeraha ya mioyo yao nini yameponywa juu juu tu.
eh,
Wewe mtu anaenda kahaba basi, na unaenda unampokea, tunaambia hamna shida, yani bwana makahaba watatangulia tarabu naye.
eh. Sasa we sikiliza stori hii hapa. Anasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema, mukaende katika njia hiyo, Nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Na, mm-hmm.
Lakini walisema hatutaki kuenda katika njia hiyo. Ndoa hii tunayokutana nayo. Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Kwa sababu hiyo akaambia, kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa, mkajue kusanyiko, ni jambo gani litokealo
Kati yao.
kati yao.
Mm-hmm.
Sasa ukiangalia huku, ukija hapa 7:1 anasema hivi, neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi wote wa Yuda mnaoingia na kutoka katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Uh-huh. Uh-huh. Kusema. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Uh-huh. Anasemaje?
Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana.
Oh. Mm.
Ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki na kati ya mtu na jirani yake.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa penye hukumu hapo
Ah, Mungu ndo anayejua.
anajua, penye hukumu hapo Mungu anajua.
Mm.
Kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa ni injili hiyo Yeremia.
Mm-hmm. Wow. Hiyo ni injili hiyo ya Yeremia.
Ndio maana alikuwa anamtupa kwenye shimo. Wewe unafikiri anakutupa kwenye shimo kwa sababu umeambiwa nenda na amani ya Bwana? Anasema wala kuifuata miungu mingine kwa hasara ya yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowaapia baba zenu tokea zamani hata milele.
Mm.
Angalieni, mwatumaini maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia.
Wow.
Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu.
Mm-hmm.
Alafu anasema mkisimama mbele zangu katika nyumba hii tunasema hekalu iitwayo kwa jina langu, na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote.
Mm. Mm. Iitwayo kwa jina langu. Mm.
Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu?
Mm. Mm.
Angalieni, mimi naam, mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana.
Mm. Asema Bwana. Mm.
Unaona Yeremia, injili aliyokwenda nayo Yeremia ndo hii. Unakuta unakwenda nayo Mbarikiwa huku, Mbarikiwa anajifanya Bwana, anajiona mtakatifu peke yake, anajifanya.
Si tulijue Mbarikiwa ameanzisha injili yake ambayo anajua mwenyewe Bwana.
Wewe si umesoma hapa, nimekusomea maandiko mengi makusudi. Na hapa sijamaliza, hapa nimeamua niishie hapa. Lakini ningeamua kumaliza maandiko tu ya Yeremia, hii ni shida kubwa sana
Ndio injili na maana aliyokuwa anahubiri huku inaandikwa na watu
siku zote. Na anasema nikitulia moyoni mwangu unakuwa kama moto uwakao.
wakao kwenye mifupa yangu.
Ehe, hawezi kutulia.
Mm. Mm.
Ni kama hivi unakuta tumepatwa na shida, tumeuliwa mtoto, lakini bado tunaendelea kuongea.
Mm.
Tumebaki wawili, bado tunaendelea kuongea. Mmoja alifungwa, nilikuwa naendelea kuongea na kuimba na kulia na kuomboleza. Yawezekana yeye akafungwa na mimi nikachukuliwa nikafungwa au nikafanyiwa vibaya, wengine wanasema utabakwa vibaya, tutakufanyia kitu kibaya, labda tukumwagia tindikali usoni mpaka uso usionekane. Kikubwa ni kwa ajili ya jina la Bwana. Basi we jua hapo nitaona vema sana, kwa sababu ni jina la Bwana. Ila jua mimi nitatangulia, wewe utafuata. Waliompiga Stefano na nguvu zao zote na kunyanyua mimawe, leo hii hawapo.
Hawapo mpaka leo.
Waliokata vichwa kina Paulo hawapo, wakina Petro hawapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuja kuambia kwamba nisaidieni maombi, kwa sababu shughuli ya kimungu hasa kweli kweli, injili kweli kweli, hapana.
Injili kweli kweli. Mm.
Injili kweli kweli ni kifo. Hapa ndo nimekuja kujua, wanakuja kukushtaki mpaka watu wanaojiita tumeokoka nao wanakuja kukushtaki.
Mm. Mm-hmm. Na ndivyo ilivyo.
Wakati hapa wamekwambia hivi, Yeremia mwenyewe sura ya 7 ya hii mstari wa kwanza anasema simama langoni Na huyu mtu alipokuwa anahubiri kuhusu kukemea uovu, labda assignment ya huyu dada, alipokuwa anakemea alisimama wapi? Sisimama langoni, akasimama pale madhabahuni akakemea kwamba haitakiwi hivi, kwa sababu kila mtu ataiga.
Mm.
Ndoa za siku hizi zimekuwa hazikai. Kwa nini?
Ah, ni kweli mimi mwenyewe sinaenda kumwambia mume wangu nataka kuanza huduma.
Nataka wito.
Sasa hivi unajua imekuwa ngumu. Tunakutana na changamoto. Yaani hata kama mtu labda sasa ukisema kwamba unajisikia kuimba, kwa sababu sio na huduma ya kuimba, kwa sababu haijulikani kwenye Biblia kwamba ni huduma ya ngapi. Ukisema mume wangu, ya kila mwenye pumzi.
Yenyewe ni ya kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Sasa ukimwambia mume wangu, yaani kuna kawimbo yani najisikia kumsifu Mungu, yani naomba nipeleke studio, anakuambia kwamba assignment isije ikanikuta.
Mode. Mode. Yaani mode, mimi nikwambie tu kabisa ukweli ni kwamba hivi, yaani wewe umeolewa, si ndio? Pamoja na kuolewa, kesho uko kwenye tamasha hili, kesho kutwa uko kwenye tamasha hili. Umeolewa huko ndani, kesho kutwa kwenye tamasha hili, na wewe unaita huduma hii kesho kutwa.
Eh, kwani kuna shida gani? Hakuna shida, sinaenda na mume wangu mama.
Mkienda na mume wako mkikubaliana, hiyo sio mbaya. Mume wako, si umeniona mimi na babako tunavyoongozana na Mbarikiwa?
Eh, kweli.
Kuna mahali tunaachana?
Kuliko tungekuwa tu mimi na Mbarikiwa tu.
Kuna ofisi. Wewe na Mbarikiwa ndio muende. Ingekuwa shida. Sasa hizi si mnaona mimi ofisi kwa ofisi, toka usajili unaanza, toka nini vinaanza, ofisi kwa ofisi,
Ah, umenishinda tabia hadi kwenye chumba cha operation.
hadi kwenye chumba cha operation, mzee anafanyiwa operation, mimi nimo mle ndani kabisa kuangalia. Sasa
Eh, mzee ungekuwa uendi naye kila mahali angetengenezewa zengwe.
amebaka.
Ya kwamba anataka kunibaka. Unakuta tu amefika mahali, anafika tu mahali.
Amebaka.
Ukuta secretary anapiga kelele, anataka kunibaka.
Amenibaka.
Anataka kunibaka.
Tayari kesi hapo.
Miaka 30 jela.
Utasemaje? Miaka 30 jela. Utasemaje hapo? Ndio maana unawaza kwamba hivi hii ndoto ambayo inarudia mara kwa mara maana yake nini? Kama ilitokea siku ile alafu ikatokea asubuhi yake, hii hapa inayonisumbua mara ya pili tena. Watu wa Mungu, naomba maombi kwa wale ambao wanamhitaji Mungu kweli na wanataka injili ya kweli isimame. Hapa tunamhitaji Mungu. Hatupambani na mtu mmoja, tunapambana na ufalme wa kishetani.
Wa shetani, mamlaka ya kishetani.
Hii ndio tunayopambana nayo. Kusimamisha jina la nani? La Kristo.
Sababu hatupambani na mtu yoyote, hatupigani na mtu yoyote, hatushindani na mtu yoyote, ila sisi tunashindana.
Hapana. Yaani wewe uje duniani ushindane na mtu tu bila sababu.
Hapana, useme unamwabudu Mungu anze kushindana na watu, kwa kweli hapana.
Wa nini sasa?
Tunamtaka Mungu kuliko chochote. Sisi tunashindana na falme za giza, tunashindana na mamlaka za kishetani, mamlaka za giza, tunashindana ndio ubaya yoyote yule.
Ndio. Mamlaka za kishetani hizo ni kumfanyia mtu mwingine vibaya. Yeah. Yaani kwa mfano mimi nalia mpaka leo dada, siwezi kusahau.
Hapana mama, yani ndio maana unaniona yani hapa nimejikunja, nimeloa na natamani kuongea, na ndio maana kwa nini nimesema kwamba mtu wa Mungu pamoja na unaweza ukafanyiwa mambo mengi.
Siwezi kusahau. Siwezi kusahau, siwezi.
Mi niseme tu, mimi nikikuangalia wewe, nikimwangalia babangu Mbarikiwa, yani nikiangalia tu nyuso zenu, unakutana na mtu anasema natakiwa wapelekwe Mirembe hawa na nini, lakini sana unafikiria, nikiangalia sura zenu na huyo mtu ambaye anasema kwamba apelekwe Mirembe, naangalia yaliyowakuta na ambayo yani tunatarajia kwamba yatawapata.
Hiyo sasa hii Mirembe nzuri we. Ni kweli.
Nikiyafikiria hayo nasema sasa hizi sura hizi, mbona utafikiria ni hawajawahi kukutana na shida yoyote, hawajawahi kukutana na tukio lolote, lakini unakutana na mtumishi wa Mungu aliyebarikiwa kabisa, unakutana naye amechoka, unakuta amepigika ile mbaya.
Kutarajia kutupata na tupata. Tena
Basi nikilifikiria hilo, basi ndo nasema Mungu, basi watumishi wa Mungu pamoja na yote watakayopitia, mateso sikatai, mtapitia.
yapo
Ameondoka mdogo wangu wokovu, ehe, ameondoka yeye,
si mtoto mdogo. Si ajabu mimi kumwagiwa tindikali sura, kwa sababu kuna watu nimesikia wakiongea ongea.
itatokea ehe,
Wakiongea sana kwamba yani huyu mke Mbarikiwa huyu Mbarikiwa atamwacha mke wake white mweupe sijui nini. Yani huyu inabidi sasa kwenye ndoto kule ndo nikaona inabidi tumfanyie kitu kibaya.
Kwenye ndoto yani wanaongea watu.
Tumfanyie kitu kibaya. Sasa sijajua kama watamwagia tindikali sura yangu ili iwe mbaya. Ila mimi nafikiri injili ndo itakwenda, kwa sababu ikiwa na tindikali vile pinda pinda we unacheza na injili.
We mama, hebu fikiria wewe, kuna watu walichunwa ngozi kwenye Biblia, halafu hao ndo waliofanya Biblia ndo ikanoga zaidi.
Yeah.
Yani unaposikia habari za Bartolomayo alikachunwa ngozi akatupiwa kwenye pipa la lami akachemshwa mle, halafu bado Wanasema
Yeah. Hey. Hali tu inayopitia mimi ya kudungwa misindano dada, zaidi ya ngapi sasa?
hapana, mimi niseme pamoja na yote watu nakuta sema Mungu amna Mungu, yani Mungu mmemkosea Mungu mkatubu, mlimsemaga mhubiri fulani mkatubu.
Misindano ya shingo hii.
Lakini sasa nikiangalia mimi
Akina Paulo nao wakatubu, akina Ayubu wakatubu, ehe, ya akina Yesu wakatubu, ndio walitandikwa.
wakatubu, wasijui walimkosea nani mpaka wakauawa. Akina Paulo aliburutwa uchi masokoni, unajua. Mm,
Akina Petro walisulubishwa miguu juu kichwa chini, wakatubu.
mm, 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 mm,
Waangalie kina Ibrahimu, pamoja ni kwamba baba wa imani, lakini alivyohangaika. Mwangalie Lutu, alitesa roho yake kwa sababu ya uovu.
mm.
Kwa hiyo saizi ukitesa roho yako kwa sababu ya uovu, watakwambia inakuhusu.
Hapana.
Kwani hayo yanakuhusu? Si tuachie sisi wenye nayo.
Mi niseme yote katika yote, mimi najivunia sana kuwa na wazazi wa kiroho kama nyie. Ukiangalia watu wa zamani, watu wa imani walikuwa wanajisifia mateso, hawakuwa wanajisifia oh, umebarikiwa sana. Paulo kuna sehemu anasema hebu na mimi nijivune ngaa kidogo. Sasa unasema hebu tusikie anavyojivuna sasa, atajivunaje kwamba nina magari mia ngapi na anajivuna na kuambia
Napendezwa na ziki, ndo anajivuna hapo. Napendezwa na ziki,
anasema nalipigwa fimbo 40 kasoro moja, nalivuliwa nguo.
malingo hayo.
Yaani hapo ndo anasema na mimi nijivune ngaa kidogo, nalivuliwa nguo, nalivunjikiwa na jahazi huku na huko, sijui nalipelekwa gerezani mara kadhaa.
Nalifanya kazi.
Sasa unasema ndo kujivuna, yaani huko ndo kujivuna.
Nalifanya kazi kupita hao wote.
Kwa hiyo kama ni Waebrania na mimi pia, na kama ni watumishi wa Mungu basi mimi zaidi. Kwa nini mimi zaidi?
Mimi zaidi.
Yaani yeye mateso yamezidi zaidi
Mapigo yalikuwa ni mengi. Watu wa Mungu, tusiwe na maneno mengi sana, ila leo tumeongea ongea kidogo na dakika zimekwenda sana, ila lengo ilikuwa ni kuwafikishia ujumbe wale wote wanahitaji kuomba sana kwa ajili yetu.
sana.
Pia michango yenu na nauli zenu zinatufikisha hapa tulipo.
Tunawashukuru kwa hilo.
Tunawashukuru sana sana kwa pendo lenu kubwa ambalo mmelifanya, ila tunaomba maombi yenu zaidi yafanye kazi zaidi ili tupate kusimamisha jina la Kristo duniani. Bila hivyo jina la shetani na tabia zake zitasimama, alafu mpaka we Mkristo utavutwa, utaona hawa watu wanaongea vitu vya uongo.